Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, msiache kucomment, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado ndugu zangu Waislamu, sisi leo YouTube yetu hii itazungumza juu ya kitu kinachoitwa akida. Kwa nini tunazungumza kitu hichi? Tunazungumza kitu hichi, tunajua katika dini ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu kupita kiasi. Tumefahamiana. Ukisema akida, basi ujue unasema kitu kikubwa sana. Ukisema akida yetu sisi ni hii, basi bila shaka itakuwa unasema ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo nazungumzia hivyo, na nazungumzia na hivyo kwa sababu ya kitu maalum, Alikuja kijana mmoja hapa, msomi, sio kama mie, hapa hapa Tabora alikuja na akasema, akanambia bwana Sheikh, vipi bwana, mbona huu ulimwengu unakwenda hivi? Nikamuuliza nini tena kijana? Akasema sisi watu wa Ahlusunni wal Jamaa, sisi akida yetu sisi inasema kwamba yani maswahaba wote ni waadilifu, maswahaba wote waadilifu. Lakini sasa utatizama kuna wengine akida zao hazisemi hivi, lakini sisi akida yetu inasema hivyo. Na kama akida yetu inasema hivyo, sijui kwa nini watu wengine wanaingilia katika akida ambayo sio yao. Mimi nikamuuliza maswala mawili tu. Kwanza nikamuuliza akida yenu ni ipi? Akasema akida yetu ndio nilikwambia. Sisi akida yetu inasema kwamba maswahaba wote ni waadilifu, sahaba wote wa Mtume ni waadilifu. Kaambia la, hiyo ndio akida yenu hiyo. Ehe, haya na baada hapo na vile vile katika uadilifu huo ni vipi? Na Qur'ani inasemaje? Kwani Qur'ani inasema hivi? Ah, ndio hivyo ninavyokuambia. Sasa nikaona hili tatizo ndio likanipeleka mimi sasa kuona kuzungumza. Kwanza, hakuna akida ya haki, hakuna akida ya haki inayoruhusu uongo, hakuna. Akida ya Mwenyezi Mungu na mtume wake hairuhusu uongo. Uongo ni kitu chengine kabisa kabisa, wala haikubaliki uongo. Ndio maana mtume anaambiwa sema kweli itokayo na nafsi yako. Sema kweli itokayo na nafsi yako. Atakayetaka atafuata, atakayekataa basi, lakini wewe sema kweli daima. Na yeye mwenyewe mtume akasema sema kweli japo chungu, sema kweli japo chungu. Kwa hivyo Uislamu unataka watu wawe wa kweli. Akiwa shekhe awe mkweli, akiwa imamu awe mkweli, akiwa maamuma awe mkweli. Kwa hivyo katika Uislamu kinachotakiwa ni ukweli. Tumefahamiana, sio jazba wala sio mapenzi ya kibubusa, haitakiwi. Sasa anasema huyu bwana, anasema kwamba akida yao, tena akataja Sunni wal Jamaa. Sisi Sunni wal Jamaa akida yetu sisi ni kwamba inasema wazi wazi kwamba maswahaba wa mtume wote walikuwa waadilifu. Nikamwambia sasa, kama akida yenu inasema hivyo, hebu tumtizame Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasemaje Mwenyezi Mungu? Kaambia Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, minkum mayuridu dunya wa minkum mayuridu al-akhirah. Katika maswahaba wa mtume wako waliokuwa wakitaka dunia, na katika maswahaba wa mtume wapo waliokuwa wakitaka akhera. Maana yake pamoja na kwamba mtume kakusanyika nao maswahaba, lakini ndani ya wale maswahaba kulikuwa kuna makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni wale maswahaba walikuwa wako na mtume na wanamuonesha kwamba wako pamoja na yeye na wanaonesha kwamba wanamtii, lakini mtizamo wao mkubwa na shauki yao kubwa ilikuwa kwao wanataka dunia. Yale ya mtume alikuwa akieleza, ile Qur'ani iliyokuwa ikishuka kwa wao ilikuwa si chochote, ilikuwa si chochote, si lolote. Wao fikira yao ilikuwa ni dunia. Minkum mayuridu dunia, miongoni mwenu nyinyi masahaba. Tena maneno yao sio kwamba anasema mtume, sio anasema Bakari, sio anasema Kurwa, sio anasema Songoro, sio maneno haya anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Minkum mayuridu dunia, miongoni mwenu nyinyi masahaba ya mtume wamo walio wanaotaka dunia. Wa minkum mayuridu al-akhirah, na miongoni mwenu nyinyi masahaba ya mtume wengine mmekaa tu hapa, lakini mko tayari, mko kwa kila jambo, kwa moyo na akili na maarifa yenu yote mnataka akhira.
Kwa hivyo kijana bana, ujue pamoja na shekhe wako, na mimi najua wewe umesoma zaidi kuliko mimi, lakini ujue kwamba katika masahaba wa Mtume sio wote walikuwa waadilifu. Kuna wengine walikuwa wabaya kuliko mimi na wewe. Na kama masahaba Mtume wengekuwa wote waadilifu, imetokeaje tena wajukuu wa Mtume na familia ya Mtume yote ikauliwa? Na waliofanya mauaji haya ni wale wale katika masahaba, sio Mayahudi, sio katika wale wale waliokuwa karibu na Mtume ndio wameua watoto wa ndugu wa Mtume, ndio wameua wajukuu wa Mtume. Sasa wewe leo unasema kwamba Sunni wal Jamaa, hii Sunni wal Jamaa imo ndani ya Qur'ani. Hii Sunni wal Jamaa ndio inamfuata Mtume, inafuata Qur'ani. Kwa hivyo ikiwa wote walikuwa wema, sasa hii Sunni wal Jamaa manake haina ubora wowote, ni fitna tu ndani ya dini. Sunni wal Jamaa kwa hali hiyo ni fitna katika dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika masahaba wamo waliotaka dunia na katika masahaba wamo wanaotaka akhira. Sunni wal Jamaa inasema wote wema. Kwa hivyo Sunni wal Jamaa inapingana na Qur'ani, Sunni wal Jamaa inapingana na hadithi za Mtume. Na kama Sunni wal Jamaa wote wangekuwa wako sawasawa wote, basi lisengetokea jambo la baada ya Mtume kufa na familia yake yote ikauawa, wakawaua wote. Minkum mayuridu dunia, miongoni mwenu wamo wanaotaka dunia. Hivi ndio walikuwa masahaba, wamo walikuwa wema na walikuwa wakikaa na Mtume kwa roho moja, lakini wako waliokuwa wabaya vile. Aya sisemi mimi, amo ndani ya Qur'ani. Na kwengine anaambiwa Mtume fahadharuhum humul adu. Katika masahaba Mtume anaambiwa wahadhari hao ni maadui. Na ukisema uadilifu, sasa tutizame, tuangalie sasa, tuangalie nani? Tumtizame Thalaba. Thalaba huyu ni sahaba wa Mtume. Sahaba huyu alifikia hatua mpaka akaitwa nini wa msikiti, njiwa wa msikiti. Thalaba mpaka alifikia hatua kuwa ni njiwa wa msikiti, mcha Mungu wa kweli kweli. Akamwambia Mtume amwombee mali. Mtume akamwambia, wewe huwezi pilika mali, ukipata mali itakuwa tabu kwako, utashindwa kufanya dini. Akakataa, akatia tashdidi, lazima aombewe dua ya mali, akapewa mali. Thalaba baada ya kupewa mali akapewa baraka ya mbuzi na kondoo, akawa nao wa kutosha. Kwa pale yeye akawa inahesabika ndani ya mji ndio tajiri mkubwa wa mbuzi na kondoo. Alipoambiwa na Mtume, sasa hawa mbuzi na kondoo ushafikia kiasi kiwango cha kutoa zaka, Thalaba kakataa kutoa na akakana kwamba katika Uislamu hakuna mambo haya. Umesikia? Je, mwadilifu huyu? Mwadilifu anasema hakuna tena habari, anasema, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna habari hii. Mtume tu ujanja wake anafanya fanya basi, lakini habari ya kutoa mbuzi wewe sitoi mbuzi wala kondoo. Kakataa Thalaba, sahaba huyu. Sasa ikuwa Sunni wal Jamaa wanasema akida yao ni kwamba katika masahaba hakutokea hakuna kusema kwamba wako waliokuwa si waadilifu, wote ni waadilifu. Nini hii inapingana na Qur'ani. Akida hii inapingana na Qur'ani. Akida hii inapingana na maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba sasa, niambie basi, Sunni wal Jamaa, niambie huyu alikuwa mwadilifu? Alikuwa mwadilifu? Hakuwa mwadilifu? Leo nawaambia watu kwamba wote wa kwetu tena sisi yetu bana, sisi akida yetu sisi Sunni wal Jamaa. Tena unatamba vile kama uko unawatambia watu kama vile uko kwenye geto, uko kwenye geto. Una act kama uko kwenye geto. Uislamu hauruhusu uongo. Na hata kama hiyo Sunni wal Jamaa ipo na inakubalika, hairuhusu uongo, haitakiwi mtu yoyote aseme uongo. Wala shekhe asije akachukua maneno yake ya uongo akatia alafu unamzuia, unazuia, unasema uongo bwana. Thalaba alikataa na mpaka kafa hakutoa, na alipotaka sasa ndio kabadilika, analeta unafiki wake. Waliobakia wakamwambia hatuchukui zaka yako, nenda mbele. Huyo Thalaba. Sasa sio Thalaba peke yake, kuna Arkama, huyu naye ni sahaba vile vile.
Sahaba huyo alimtelekeza mama yake mzazi, akamweka mbele mke wake. Akinunua nguo mzuri anamnunulia nani? Anamnunulia mkewe. Mama yake anavaa dhaifu. Huyu sahaba wa Mtume huyu akawa hana habari yoyote na mke wake na mamake. Yeye yuko katika kubembeleza mapenzi tu ya mama ya mkewe. Sahaba wa Mtume huyu kakataa, kampuuza mama yake aliyomweka tumboni kwake miezi 9. Akamzaa kwa shida. Leo kawa mkubwa, hana habari na mamake. Nguo nzuri anapeleka kwa mkewe. Akafikia hatua ya kufa sasa, yuko ndani ya sakaratul mauti. Roho toka, toka na wewe. Masahaba wenzake wanamlakinia shahada. Thalaba kakataa huyu sahaba kakataa kutoa shahada. Kile akiambiwa sema la ilaha illallah, sema la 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 la, hatoi shahada, haitoki. Ghadhabu za Mwenyezi Mungu ziko juu yake. Taarifa ikafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana sahaba wako bwana ameshindwa kutoa shahada bwana, na kila tukimtizama tunaona yuko ndani ya sakaratul mauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kutoka. Alipofika nyumbani kule akauliza, huyu bwana mkubwa mama yake yuko wapi? Wakaambia mama yake hayupo, yuko nyumbani kwake huko. Mpaka kafikia hivi mwanawe yeye hayupo, inakuwaje? Kaambia sisi bwana hatujui. Sema kamwiteni, mwambie Muhammad anakuita sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akenda akaitwa. Alivyoitwa akaja pale, alivyokuja akaambiwa mwanao ndio yuko hali sasa, shahada inamshinda. Hebu tueleze, kwani pana nini hapa na vipi, mbona amefikia ugonjwa kiasi hichi? We huko hapa na huyu ni mtoto wako. Akasema huyu yeye fikira yake ilikuwa kwa mkewe tu, mimi alikuwa hanijali, hajui kula kwangu, hajui kucheja, hajui nalala wapi, hajui shida zangu. Huyu alikuwa akitekeleza mambo ya mkewe tu. Ni uadilifu. Halafu wewe unatangaza sasa Uislamu gani huu? Uislamu gani unausema wewe kwamba wote walikuwa waadilifu? Wapi hawa masahaba wa Mtume? Au walikuwa Sunni wal Jamaa ina nabii mwingine na ina Qur'ani nyingine? Kwa sababu Qur'ani hii ya Mtume na sahaba na masahaba hawa Mtume ndio walikuwepo. Tusije tukawa tunasema kumbe Sunni wal Jamaa ziko mbili, lakini kama iko moja na ndio hii tunaitambua, hawa ndio masahaba wa Mtume. Humul adu fadharum, anaambiwa Mtume wamo maadui hawa. Ukisema uadilifu, huyu hapa alishindwa kufanya uadilifu kwa mama yake mzazi. Mtume akamwambia sasa bwana mama, usiyatizame hayo, huyu mtoto wako kama hukumsamehe basi huyu ataingizwa motoni tu. Naona maneno hayo, wewe unakuja kuambia watu eti sisi Sunni wal Jamaa, sisi akida yetu sisi masahaba wote uongo, uongo. Ndani ya masahaba wa Mtume kulikuwa kuna wabaya kuliko mimi, kuliko mie Kurwa. Ndio wamefanya mambo ya hatari, mimi siwezi kuyafanya. Hiyo ndio hali, ndio hali. Sema kweli tukawe kwa Mola wako, atakayetaka atafuata, asiyotaka basi. Hali zao zilikuwa hivyo. Narudia tena, kama wao masahaba wote walikuwa maana yake ni waadilifu, mbona waliwaua au waliuliwa na nani? Ali kauliwa na nani kama si masahaba? Hassan kauliwa na nani kama si masahaba? Hussein kauliwa na nani kama si masahaba? Fatuma, unajua yaliyomkuta wewe, unayajua, kafanyiwa na nani kama si masahaba? Wongo. Ndani ya masahaba waligawika sehemu mbili, minkum ma yuridu dunya, wengine wamo waliokuwa wakitaka dunia, wa minkum ma yuridu al-akhirah, na miongoni mwenu wamo waliotaka kutaka akhira. Mtume anamwambia sasa, huyu umsamehe mwanao, kama hukumsamehe huyu atakwenda kuingia motoni. Na kabla ya hapo sisi kwanza tutamchoma sisi hapa, tutaagizia kuni zije achomwe, manake kuni moto hapa bora, pengine asaa itakuwa huko salama, lakini tutamchoma moto. Ndio mama kusema hapana, huyu ni mwanangu na mimi nimemsamehe. Nimemsamehe. Mama alikuwa mwema, lakini huyu sahaba hakuwa mwema. Huyu mama wa sahaba alikuwa mwema, aliyakubali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba hakubali, Alipingana na Qur'an. Nani sahaba alikuwa hajui umuhimu wa mama? Wote walijua, lakini walipishia mbali. Huyu alipishia mbali, akaona bora, bora, bora mwanamke. Ndio yule mama akasema, basi nimemsamehe mwanangu. Aliposema vile, yule sahaba ndio akapata shahada la ilaha illa Allah, akafa. Unasemaje sasa? Unasemaje? Wote walikuwa adilifu na huyu mwadilifu. Wakati wa utawala wa Saidina Omari, tunamalizia na mada hii, tutaendelea hata mara 4 5 huko mbele tunakokwenda, Allah akituwezesha. Wakati wa unamalizia, wakati wa utawala wa Saidina Omari, Saidina Omari yuko katika chumba chake cha hukumu, kapelekewa taarifa, anaambiwa bwana we, jamaa sasa hivi wako pombe shop wanakunywa tena wengi, wanalewa. Hawa masahaba hawa walikuwa hawajui kwamba pombe haramu. Wako pombe shopi wanalewa. Saidina Omar akaacha kuhukumu, akaenda kuangalia. Alipokwenda ndani ya nyumba akapanda juu ya ukuta akachupa, akaenda akawakutia wamekaa wanakunywa pombe taabani. Kaambia, jamani, yeye hamjui kwamba pombe ni haramu? Na wao yule mmoja anajua Qur'ani, naye akamuuliza, hivi wewe hujui Amiri Mu'minina, wewe hujui kama Mwenyezi Mungu amesema mnapoingia kwenye majumba ingieni katika milango yake? Wewe hukuingia kwenye mlango, umechupa ukuta. Bana umechupa ukuta wewe Amiri Mu'minina, wewe ulikuwa hujui? Pombe analewa, wanalewa na aya ziko ndani ya kifua chao. Saidina Umar akatehemu. Alipotehemu akasema basi hatutaki ulevi, tokeni. Kwa hivyo ni uongo, ni uzandiki, ni kupingana na Qur'an, ni kupingana na taratibu za Mtume, na ni kukosa haya na aibu kusema masahaba wote, masahaba wote eti Sunni wal Jamaa. Ya nini basi madhehebu hiyo? Sunni wal Jamaa ina maana? Kumbe haina maana yoyote ikiwa inapingana na maneno ya Allah, inapingana na maneno ya Mtume. Leo Sunni wal Jamaa ikiwa ni hivyo, Mwenyezi Mungu anasema wako waliokuwa wema na wako waliokuwa wabaya. Sunni wal Jamaa inasema hapana. Akida yao wanasema wote wema. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, uongo hautakiwi. Uongo hautakiwi, na watu waache. Kama mtu alikuwa ana athari ya vikao vyake vile vya geto, alikuwa kwenye geto, vikao vikafanya nini vya geto vikamwathiri. Anapozungumza mambo ya dini ajue kwamba sasa nazungumza kitabu. Kwa hivyo tunasema na tutaonesha Allah kadri atakavyotueleza, tutaonesha kwamba maneno haya ndio ya ukweli, sio kwamba masahaba wote walikuwa wema. Hapana, walikuwa wabaya, wengine mie bora kuliko wao. Ndio wabaya sana walikuwa. Na ushahidi kwamba wabaya, alivyoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam wakauaua wajukuu wote, alafu wewe unasema wote walikuwa wazuri. Kwa haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.